Akiwasilisha hotuba ya ripoti ya kamati, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Machano Othman Said amesema kamati imeona ni vyema kuanzishwa akaunti hiyo badala ya iliyopo sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inawapa usumbufu mkubwa mahujaji. Aidha, kamati hiyo imeagiza uongozi wa ofisi kuu Pemba kuhakikisha wanasimamia watumishi wote wa serikali ili kujenga maadili bora ya utumishi wa umma.
Pamoja na changamoto mbalimbali zinazoikabili ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kamati imeridhika na inaipongeza sana ofisi hii kwa utendaji wake ulio bora na kuitaka kuendelea kuwajibika zaidi, hasa kwa vile Mwanasheria Mkuu na Naibu Mwanasheria Mkuu wake wamekuwa ni msaada mkubwa kwa kamati hii. Pia kamati inaiomba serikali ifanye juhudi ili Zanzibar iwe na akaunti yake kwa ajili ya mahujaji wake, kuepuka migogoro ya usumbufu unaowapata mahujaji wote wanaokwenda kuhiji Maka, kwani hivi sasa akaunti hiyo ni moja tu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakichangia hotuba ya kamati hiyo, wajumbe wa baraza hilo wamesema ukosefu wa walimu wa kutosha kisiwa cha Pemba kunasababisha wanafunzi kutoroka maskulini, hali ambayo inachangia ufaulu mdogo wa wanafunzi.
Swala la elimu hivi sasa tutasema tunaanguka sana, lakini swala linalotuangusha moja ni ukosefu wa walimu. Ni juzi tu katika jimbo langu mimi binafsi la Chambani kuna walimu ambao wameshastaafu wengi. Skuli ya Chambani kuna walimu 7, kuna madarasa 26. Walimu waliokuweko 7 tumepelekewa walimu 3, takuwa idadi yao ni 10. Wakianza kusomesha madarasa 10, na maana madarasa 16 hayana walimu na wanafunzi wanacheza nje. Ni mojawapo ya kwamba tunawafanya wanafunzi wale waanze kutoroka skuli, na badala yake tunawalaumu kama wanafunzi wanatoroka skuli, lakini kumbe mashiko yao yalikuwa ni madogo.
Weshamaliza cheti, weshamaliza digrii, weshamaliza diploma, hawapungui kama 24. Leo pale wanajenga taifa, lakini inapotokea hii ruzuku wale tena hawaangaliwi. Sasa hii hapa mimi kwa mawazo yangu, basi hatufanyi vizuri. Kwanza ianze pale. Haiwezekani vijana wale, kwa mfano ukamtoe mtu mkoani au Micheweni unilete pale, wale pale watajihisi vipi?
Katika hatua nyingine, wajumbe hao wamesema ni vyema mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa nchini.
Katika taarifa yetu hii tukiangalia tunaambiwa kwamba kuna kesi 4 kuanzia kutoka Pemba zinazohusiana na kesi ya rushwa na uhujumu uchumi. Mimi nataka kuuliza sana, tunaona na tunatambua kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini katika sehemu za utendaji rushwa imetawala sana. Lakini kwenye ripoti hii tunaambiwa kuna kesi 4. Sasa sijui kama mamlaka hii inafanya kazi wakati wa kipindi cha kampeni tu na kipindi cha siasa tu, au inafanya kazi katika sekta zote, kwa sababu tunaona sana katika sehemu ambazo au katika kipindi ambacho kesi za rushwa zinatawala sana, kipindi cha uchaguzi. Hizi siku nyingine tunataka kujua, je, taasisi hii inashughulika na nini?
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.